Naam, sasa mtazamaji, ni kurejesha katika taarifa yetu ya hapo awali, ni taarifa yetu ya kwanza kabisa kwamba mwili wa pili wa mwanamume ambaye hajatambuliwa umetolewa kutoka kwenye kifusi cha jengo lililoporomoka katika mtaa wa South C hapa Nairobi. Mwili huo ulipatikana majira ya saa 9:30 alasiri ya Jumatano baada ya uokoaji kuondoa tani za kifusi kwenye eneo la tukio lililoko eneo la Muhoho Avenue. Kwa sasa idadi ya vifo kutokana na tukio hilo imefikia watu wawili. Akizungumza katika eneo la tukio baada ya kupatikana kwa mwili wa pili, waziri wa ardhi Alice Wahome alisema serikali ina uhakika kwamba hakuna mtu mwingine aliyekwama chini ya kifusi hicho. Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku kwa upande wake alisema operesheni ya uokoaji sasa imekamilika na serikali itaelekeza juhudi zake zote katika uchunguzi na usimamizi wa tukio lenyewe.
Say for me to say and report to the public, announce to the public, to the nation, that there were two people. Unfortunately, you could say there were three. The first one, luckily, he was able to escape. And we thank God for that chance. We'll have to put up our best foot forward further and crack down other similar developers, contractors, and quacks, because you may not qualify to be called a professional if your workmanship, if your results of construction gives us this kind of eventuality. So therefore, we will follow this case with my colleague, and the ministry has tools of ensuring that prosecution is carried out.
That our urban search and rescue teams have managed to recover another unidentified male adult from the collapsed structure. With this recovery, the two suspected victims have now been accounted for. The relevant authorities are undertaking the necessary processes, including identification with dignity, professionalism, and respect for the affected family.
Nayo serikali ya Kenya Kwanza inapanga